Naam, leo tuko kata ya Nzovwe na moja kwa moja leo tunazungumza na moja kati ya msanii mkubwa sana ambaye amefanya muziki kwa muda mrefu sana. Leo tuko nyumbani kwao na hapa tunavyozungumza tuko moja kati ya sehemu ambazo huwa anapenda kuja kubadilishana mawili matatu na washikaji, ndugu jamaa na marafiki katika eneo hili. Na hii ni kata ya Nzovwe ambapo kama unafahamu historia ya kata hii imetoa wasanii wengi sana wakubwa, na ukimzungumzia hasa katika msanii ambaye anajulikana sana kivile, si mtu mwingine yote tunamzungumzia ni Rayvanny. Sasa leo tunazungumza na Ambulance ambaye tunataka kufahamu tunaelekea kwenye mashindano ya Tulia Street Talent Competition 2021, na kama unavyokumbuka mwaka jana tulikuwa tukifanya mashindano haya, lakini mwaka jana ilikuwa ikihusisha dance peke yake, lakini kwa mwaka huu imekuwa ikihusisha sanaa tofauti tofauti. Kwa maana hiyo kuna kuimba, kuna watu wa fashion, kuna watu wa comedy pamoja na sanaa zingine ambazo zitafanyika siku hiyo. Moja kwa moja sasa tunaenda kwenye mashindano ya Tulia Street Talent Competition 2021. Vipi, umejisajili?
Mimi nimejisajili pindi tu niliposikia matangazo kwamba Tulia Trust wana mchakato wa kutafuta waimbaji, madansa. Niliona ni sehemu sahihi ya fursa, kwa sababu mimi nimeona harakati za mama yetu Tulia kila sehemu alipogusa pamefanyika vizuri. Huwezi kujisajili sehemu unaona giza. Kuna mashindano yanaendelea nchi hii ni makubwa, lakini unakuta hayana impact kubwa, hayana nafasi kubwa, lakini naamini kwa namna ya moyo wa kwenu, moyo wa Tulia mwenyewe mheshimiwa, ni moyo wa kuwasogeza watu mbele. Mimi nimejisajili makusudi kabisa, nikiamini kabisa nakwenda kupeleka mziki wangu sehemu fulani, kama nitapata nafasi ya kuwa mshindi namba 1, namba 2 au namba 3, kama ambavyo mmesema kwamba mshindi namba 1, namba 2, namba 3 napata zawadi. Naamini kabisa sio bure kama ambavyo mashindano mengine yaliwahi kutokea nyuma, kwa sababu kimsingi Mbeya yamewahi kutokea mashindano mengi sana, lakini hayakuwa na tija, yani yamewafanya wasanii kuendelea kuwa watumwa kwenye nchi yao. Kwa hiyo naamini kabisa kwa Mheshimiwa Naibu Spika, ili jambo ni kubwa, ni kubwa sana. Mbeya tunaenda kufanya tamasha kubwa kubwa sana. Waimbaji sehemu zozote walipo waje wajaribu kile ambacho ile bidhaa ambayo wanayo waje kujaribu kwenye majukwaa haya, kwa sababu naamini kama atatokea mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu, basi atakwenda kwenye nafasi kubwa za kitaifa hata na kimataifa. Kwa hiyo kujisajili kwangu sio bure, kwa sababu nimechungulia jicho la tatu likaonyesha kwamba sasa hivi sasa Mbeya inaenda kuwa kwenye sehemu kubwa sana ya kimuziki. Kama ni dansa, tunaenda kuwa watu wakubwa sasa hivi, kwa sababu tuna mbunge ambaye ana maono makubwa. Mbeya haiko kama zamani.
Tamani kuona kitu gani kwenye mashindano haya?
Mimi mashindano haya natamani kuyaona ni ya haki. Natamani kumuona Mheshimiwa Tulia mwenyewe akiwa mgeni rasmi, sijui kama itawezekana. Natamani kuona wasanii wengine ambao wakubwa waje washuhudie Mbeya na aina gani ya vipaji, kwa sababu vipaji vitakuwa vingi. Msanii tu yote mkubwa aje aishuhudie Mbeya, aione. Lakini natamani pia kuona ili shindano lisiwe shindano dogo, ndio shindano kubwa, kwa maana kwamba mashindano ya nchi hii tunafahamu ni mengi, yako mawili matatu, lakini moja ya shindano la kubwa kabisa la Mbeya la Tulia Trust ni shindano ambalo limejikita nyanda za juu kusini. Kuna Sumbawanga, kuna Iringa, lakini hata watu wa Morogoro wasogee, kwa sababu naamini hata kwenye mashindano niliona yale mashindano ya mbio walitoka watu wa Arusha, walitoka watu Kenya. Kwa hiyo naamini ni shindano kubwa sana ambalo watakuja watu tofauti. Kwa watu ambao wajiandae vilivyo, ili mshindi kidogo atokee eneo hili pia, lakini hatuwakatishi tamaa wanaotokea mbali, waje washindane, tuone kabisa kwamba kipaji na uwezo uko wapi.
Okay, wewe binafsi kuelekea kwenye mashindano haya ya Street Talent Competition 2021, wewe binafsi umejipangaje kushiriki? Au isije kawa unashiriki alafu ikawa balaa tena?
Mimi sikufichi, mimi nikishiriki balaa litatokea kwa sababu nimejipanga kiimani na kiroho. Yani sijipangi tu kwenye mazoezi, hadi kiroho bro. Yani kiroho nikisema, yani najipanga kuanzia, yani najibeba mwenyewe, kwa sababu muziki ni maisha, muziki ni ajira. Yani sijipangi kama ambavyo unafikiri tu nitafanya mazoezi, najipanga kiimani. Kwa kama mtu wa maombi unakaa unaomba sana, unajua naomba kwamba nikitokea kwenye shindano la Tulia Trust nini Talent Street nikitokea huko Mimi nitakuwa mtu katika nafasi yangu ya kimuziki. Mimi kama mimi niseme sioni mtu wa kushindana naye. Labda wajisajili waone. Mbeya ni kama watu wana vipaji, wanaamini wanaweza kushindana na Ambulance waje. Ila mimi niko pale, mimi nitakiwasha sana bro. Yaani nimejipanga kwa sababu mimi ndo kazi yangu, sina kazi nyingine. Kazi yangu ni muziki. Kwa hiyo ni kazi ambayo naifanya kwa akili zangu zote, kwa maarifa yangu yote, kwa namna yangu yote naifanya kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo wajipange tu waje.
Unazungumziaje sasa tunaelekea kwenye mashindano haya ya Street Talent Competition 2021? Unazungumziaje mashindano haya na unawaambia nini wana Mbeya na Watanzania kwa ujumla wao?
Mimi hapa cha kuwashauri watu, mimi hapa nina mengi ya kuwashauri. Unajua kuna watu wanaishi na vipaji vyao lakini hawajui kwamba nitafanya nini ili kipaji changu kisogee mbele. Cha msingi ni kugrow up. Hautakii kila siku eti ujiogope kwamba nina talent ila naogopa nitatoka kweli, nitatoboa kweli. No. Wewe hapa usiamini katika kutoboa tu, yani ile usizani kwamba game utatoboa tu mazima. Kila mtu amesota. Akina Rayvanny mimi hapa nakumbuka Rayvanny ameshawahi tiwa kofi pale Iyunga Backpoint, anaambiwa hajui kuimba. Ila leo hii brother ameaso na amefika pale. Kwa hiyo changamoto hivi ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo wewe una kipaji chako cha kudance, fanya. Ni mitindo, fanya. Ni kuchekesha, fanya. Kuimba, fanya. Fanya kwa nini? Kwa mapenzi. Usifanyie tamaa.
Nafikiri mkuu kama ulivyomsikia kijana mwingine, lakini vijana wako wengi, nafikiri wametuzunguka ile eneo. Umeongelea kwamba vijana wako wengi. Ni vile wameshindwa kuorganize, wanaona jamaa tumfuate au tuone, lakini wako kwenye makundi pale, nimeona kuna kundi likaa, lakini kuna kundi pale la hapa, kuna kundi liko kwenye machips kule, watu wamekaa sehemu tofauti tofauti ambao kwa ajili ya kushuhudia kwamba inakuwaje, au wameshindwa kuorganize, labda mimi nishindwa kuorganize pia. Lakini nikwambie ukweli, Nzovwe ni katika sehemu ambayo vijana watakuwa wengi sana, na hata usajili ambao unaendelea wenu mkichunguza mtaangalia majina Nzovwe ndio watu ambao wako wengi sana hii area, kwa sababu ndio area ambao watu wanaimba kupita maelezo. Yaani nyinyi tulia, nafikiri hata nyinyi mfanya research kwamba tukifika Nzovwe ni sehemu salama ya muziki kwa mkoa wa Mbeya. Yaani niseme hilo tu kwamba watu wengi watatokea mkoa Nzovwe. Nimepiga simu nyingi, watu tunafanyaje, tunajisajilije? Watu walijua kuna kiingilio, watu walijua labda kujisajili kuna hela, wakasema kumbe ni hivyo tu, watu wanajisajili sana. Nafikiri siku hiyo ni siku ambayo itakuwa kipekee Mbeya kwenye muziki wa Bongo Flava na kihistoria ya muziki wa Mbeya.
Asante sana mtazamaji. Leo tuko nazungumza na Ambulance na hapa ndipo napofika tamati. Jina langu naitwa Joshua Mwakamolo. Cha kusema tu mwambie Rayvanny, hapa tuko nyumbani kwao na kama unavyoona hivi ni vipaji vya nyumbani kwao. Sasa kuna kijana hapo ambaye tayari amefuzu kwenda kwenye hatua inayofuata kwenye Bongo Star Search. Na kijana huyu anatokea hapa hapa Nzovwe ambapo ni nyumbani kwenu Rayvanny. Kwa nafikiri Rayvanny una jambo kubwa sana la kufanya. Yaani mtaa wa nyumbani unakudai deni kubwa sana. Hivyo ni vyema ukaangalia namna ya kufanya. Huku ni nyumbani. Asante sana.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.